Wengine kwamba lakini katika maulidi watu fanya maasi ya huzini. Katika ni dharfia ndani ya maulidi. Ni maulidi gani uliomwona mtu amefanya maasi ndani ya maulidi? Hapo kwa kufanya maulidi kumea mpaka kule. Hela na ule homo uliomuona nani? Ah, kule pani kumea tele. Hatusemi maulidi pani sisi. Si usoma wanga riadha ilikuwa hiyo kutembea pani. Wala hatulindi kwa maana yake kikufanyika maasi hapo alifai kumekwenda hija, watu huzini ndani ya hija. Wameshika watu ndani ya hija, ndani ya Jabali Hira wamezini, ndani ya majumba, ndani ya Maka na Madina. Je, tuondoshe hija? Kujepa huko kwenye Alkaaba ndio kujepa hapo. Tukuliwa saa, tukuliwa nini, tukuliwa kama tunazungumza juzi leo mmoja ameshikwa na mobile 60 amejepa kule Maka. Na riali 500, milioni 5 riali. Za kujepa msikitini tu hizo milioni 5. Je, tuondoshe hija kwa sababu watu hujepa? Tuondoshe tawafu kwa sababu hunyang'anywa? Tuondosheni yale mabaya. Fardhan jambo ni zuri lina ubaya, le zuri libakishe, baya liondoshe. Usiondoshe jambo, muondoshe leo mwenye kuharibu. Wa idha khasama fajara, wakiteta aliyomkali zaidi. Wesikiza makaseti zote zitokazo, ile kaseti kushambulia sana na kutukana sana, huyu ni mjanja. Ule yenye polepole na adabu na heshima, huyu ndiye mkweli. Upande wowote usiwe na haja kutafuta wewe. Hizi utesi wote walikuweko wa kisiasa, wa kidini, wewe angalia upande mkali zaidi ndio matata wale. Wale watukana sana na kushambulia watu na kutaya mambo ya aibu na kunini, wale ndio hawana ukweli. Wale kueleza aya na hadithi na maneno ya Mtume, wale ndio ukweli. Usiwe na haja kuuliza upande wa haki ni upi. Usisikize ule ukali. Hawa ni watu gani hawa? Hawa fanya kazi. Sisi hatuko hawa, tuko hili. Hili jambo halifai. Si tuko hii, haya maulidi hayafai, tueleze maulidi. Kwamba lakini fulani kadhaa, fulani tuko senti za watu. Akituko senti za watu ndio maulidi haifai. Fulani alishikwa na mwanamke, je, akishikwa maulidi mwanamke ndio maulidi? Sisi tuko maulidi hayafai. Yeye amechukua senti za watu, mkate mkono, amezina mwanamke, mpige boko, lakini maulidi yafaa, yafai. Sasa uruka maudhui akaenda kwa kubabaisha akili, na ndio watumia watu wote. Sisi tuko maudhui hili jambo lafaa.